Ajili ya kunitoa kwenye njia yangu ya kusudi la Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto ulao, ninaachilia moto ulao. Ninakataa roho ya tamaa, ninakataa roho ya wivu, ninakataa roho ya chuki katika jina la Yesu. Hebu omba mbele za Bwana. 75% ya watu wa leo wanafuatiliwa na roho ya chini maaba. Hiyo huwa imefunga sana nguvu za kiroho. Kataa, kataa, kataa. Rapa papa rika tatata. Bosi wako kuna vitu anakufanyia ye mwenyewe hajui. Kuna mapepo yametoka kuzimu yamemvaa, wewe anakusudi. Kuna vitu wanavifanya wanajua wanachokifanya. Katika jina la Yesu Kristo ninakataa kila mipango ya adui, ninakataa kila mitego aliyonitegea adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rapapapa rikatanasa zopokota robo shata. Nimetolewa Babati kuja hapa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Bwana. Yeyote aliyeagizwa kwa ajili ya kuniondoa kwenye kusudi, kwa jina la Yesu Kristo, anza kuondosha, anza kuondosha, anza kuondosha. Kuna aina ya mapepo usipoyashinda huwezi kwenda ng'ambo nyingine, kwa damu ya mwana kondoo. Rapatanasa. Mungu alipomweka Samsoni kuwa mwamuzi wa Israeli, ilibidi ashindane na Delila amshinde. Rikatanasa pata ropokoshata riboshataya lajazakadaba raboshata. Hali yangu ya sasa, hii sio hatima yangu. Kuna mahali ninaenda, kuna mahali Mungu anatupeleka, kuna mahali Mungu anatupeleka. Haijalishi tunapita kwenye hali gani, kuna mahali Mungu anatupeleka. Cha msingi tunachotakiwa kufanya, rapashata, wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Robo shata, kwenye mawazo yako, kwenye kinywa chako, kwenye matendo yako, usimpe ibilisi nafasi. Rapashata, kazi yake ni kuua ndoa, kuua kusudi la Mungu, kuua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Limo tenemes Honorable Honorable Saka
Rapakatanasa zapakatarabashata lakotabalabasha lesha zabadaya rapakata. Nasema usilalamike. Yusufu hakulalamika alipowekwa gerezani, alipochukiwa hakulalamika.
Honorable Saka Limo Kolobos
Alikuwa mtu wa haki, lakini ilibidi apite pale kwa sababu ni kikombe, lazima akinywee.
Lomondorobos
Ilikuwa ni njia yake ya kumpeleka ikulu.
Lomondorobos.
Rapatata. Kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, hali hiyo haidumu. Kuna mahali unaenda, usimpe ibilisi nafasi. Ripatanaza zopokotarada ayadakalaba.
Honorable Sakata
Inafunga milango ya kuzimu kwenye eneo la kihuduma, kwenye eneo la kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Honorable Sakata Ramandoroboko
Asante Bwana wa mabwana. Hebu mshangilie Bwana kwa mikono yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Jesus.
Oh, nisikilize, nisikilize.
Niwe.
Kuna mahali tunaenda. Hali hii ni ya mpito, inapita. Hapa tulipo kuna mahali tunaenda, kuna hatua tunapiga.
Yes, yes, yes.
Haleluya.
Kama
Watu walifikiri, oh, Yusufu kutolewa kwenye nyumba ya Potifa, basi tayari amesha lose kila alichokuwa nacho, kwa sababu alikuwa na vingi nyumbani mwa Potifa, lakini ilibidi apite pale. Watu hawakujua alikokuwa anakwenda, watu hawajui unakoenda, watu hawajui unakoenda. Songa mbele. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa mikono yako. Na katika hiyo hali unayopitia, Mungu yuko pamoja na wewe, atakuvusha, maana anajua ni wapi anakokupeleka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Shangilie tena Bwana kwa mikono yako.
Ni wema wake Yesu. Yes. Ni wema wake Yesu. Glory. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema. Come on. Hey. Si mimi tu, hey. Ni wema. Ni wema Yesu. Ni wema wake Yesu, yeah. Mimi. Hallelujah, yeah. Amen.
Zangu hallelujah. Wema wa Bwana, aye, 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 sememe Yesu, Baba yangu we, ay, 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 ay. Upako Baba umenipa, nimeomba uponyaji umenipa Yesu. Yesu uwezo, si akili na sio nguvu zangu Yesu, ni wema wako Yesu, yeye. Amani yangu umenipa Baba. Siweza mimi mwenyewe Bwana, si uwezo, sio nguvu na si akili zangu Yesu, ni wema wake Yesu, ni wema yeye. Aye, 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 sio mimi Baba. Aye, ni wema Baba, sio mimi. Aye, aye, ni wema. Oh, Bwana, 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 ni wema, ni wema, sio mimi, na mimi, sikustahili mimi, Yesu ni wema, ni neema, sio mimi, aye, aye, aye. Ni wema, sikustahili yote kukoka, ni neema yake Bwana. Aye, aye, aye. Ni wema. La, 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 la. Aye, aye,
Haleluya! Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana.
yeah.
Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena ya kukaa mbele zake. Bwana asifiwe. Somo letu kuu linasema uchumi wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamelipenda somo hili? Haleluya. Wangapi wamekwazika na hili somo? Hamna. Alikuwa anamtengeneza mtoto, nilifikia anasema haleluya. Haleluya. Ni shetani tu anayeumia na hili somo. Na Mungu ndio anataka hivi vitu vifundishwe kwa nyakati tulizo nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipigiwa simu na mhariri wa gazeti la Nyakati. Wangapi wanalifahamu gazeti la Nyakati? Ya, gazeti la Kikristo linatoka kila Jumapili la Nyakati. Akaniambia, ujumbe wako nimeufuatilia. Yeye aliniita askofu. Akaambia kumrazi, mimi ni missionary. Haleluya. Haleluya. Sija kanigombanisha na watu wenye vyeo vyao. Kama mimi ni missionary, Bwana asifiwe. Akasema ujumbe unaotoa nataka nianze kuuandika kama makala kwenye gazeti la Nyakati. Haleluya. Shangilia basi Bwana. Ukinunua gazeti la Jumapili la Nyakati, hii message tunayoisema hapa utakuta imeandikwa kule ndani. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana. Na hakuishia hapo tu, akaniambia na pia ukimaliza huu ujumbe nataka niandike kitabu kutokana na huu ujumbe. Haleluya. Yalikuwa ni maono yangu muda mrefu sana kwamba nianze kuandika vitabu. Kumbe Mungu ameshaweka akina Bezaleli ambao tayari wewe ukiongea tu wenyewe wanakuandikia kitabu. Haleluya! Ndio maana tunatakiwa usikae kanisani kiajabu ajabu. We kama ni mwandishi andika. Kuna mmoja yuko hapa hapa, huyu mnamuonaga ni freestyle. Nakwambia mimi yale maombi yasema na siku yako, nikimaliza ninakuta ameandika vyote nilivyoviongea mdomoni. Mpaka naanza kujishangaa, ni mimi nimeongea haya. Kuna watu Mungu ameweka kanisani kwa kusudi, lakini unakuta hufanyi chochote. Hebu tafuta kitu cha kufanya. Mimi ninafanya sehemu yangu hapa, na wewe changanya vya kwako. Unamuona yule kwenye kamera anahakikisha huu ujumbe wote umefika Marekani, umefika Uingereza, pote wananitazama saa hii Kenya. Bwana asifiwe. Juzi nimepata shati zuri la kitenge la batiki sijui kutoka Kenya, hata simjui mtu, ananiambia chukua mtumishi, tunabarikiwa sana. Haleluya, haleluya. Tuko dunia nzima, nasema tunapaa. Bwana asifiwe. Sasa ukianza kuona hii ibada unaiona kwenye TV fulani mahali fulani, usije ukasema a. Nakwambia tunaendelea kupaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna radio zingine zitasema huo ujumbe tunautaka, tunataka usikike huku Moshi, Kilimanjaro. Nakwambia watachukua hii message. Haleluya. Haleluya. Tusiiwekee mipaka injili, lazima iende kila kona. Na mwaka huu mtatusikia kila kona. Mwaka huu tutafika kila eneo, watu wapate hizi habari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni mana iliyoshuka kutoka mbinguni, imekuja ili uifanyie kazi. Injili imechakachuliwa sana nyakati tulizo nazo. Watu wamepambana na vitu ambavyo havikupaswa hata kung'ang'ania. Watu wana struggle na vitu ambavyo wala si kazi yetu. Sijui kafika mbinguni Yesu anasema sikujui sasa. Oh, mimi ndio yule. Nasema sikujui, toka. Itakuwa ni aibu kubwa sana. Ni lazima tuihubiri injili inayotakiwa kuhubiriwa. Nikasema katika huu uchumi wa ufalme wa Mungu, tuliangalia jana, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Jana tulielezea vizuri sana. Nikasema kuna hazina zilizoko duniani na zipo hazina ziko mbinguni. Bwana asifiwe. Nilizungumzia kwamba hazina ni nini? Ni akiba ya utajiri. Sasa kumbe unaweza ukawa na akiba ya utajiri hapa duniani au ukaweka akiba ya utajiri mbinguni. Sisi watoto wa ufalme tuko hapa duniani, wengi wameng'ang'ana kuweka akiba hapa duniani. Na jana nilikueleza hasara za kuweka akiba hapa duniani. Sikwambii usifanye biashara, sikwambii usichakalike. Piga kazi mwanaume, piga kazi mama. Nasema lakini ujue unaweka hazina yako wapi. Katika kazi zako zote unazozifanya, akaunti yako inasoma wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo nitakupa jinsi ya kutenganisha kwamba hii naiweka duniani, hii naiweka mbinguni. Bwana asifiwe. Jana nilikwambia tu hasara. Mngasa sasa tutafanyaje? Haya maisha tutaishije kama hivi vya duniani vyote havifai? Tuliangalia jinsi Ayubu ambavyo kuna mali zilikuwepo duniani, alikuwa ni tajiri, na mbinguni vile vile aliweka account. Ilifika saa shetani akataka kushughulikia hivi vya kwake. Nilisema hapa vya duniani ni vya shetani, lakini sio kwamba haturuhusiwi kuzifanyia kazi.
Maana ufalme wa Mungu ni mbinguni na duniani. Haleluya. Wa shetani ni hapa hapa tu. Kwa hiyo sisi ni top juu ya shetani. Lakini jinsi ya kumnyang'anya hizo hazina ziko process. Kuna kanuni, lazima upate access kutoka mbinguni ndio uzichukue. Ndio maana sasa watu hapa duniani wapendwa wengi wanapigika kimaisha, maana wanatumia process za hapa duniani wavipate vya shetani. Utasota sana. Lazima utumie kanuni za mbinguni ndio utavichota kiulaini, na shetani anakuangalia tu kwa macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hili somo limekuja ili ujue mapenzi ya Baba mbinguni. Nilikwambia Mungu hatoi kwa chochote unachokitaka. Mungu hatoi chochote unachokitaka. Anasema leteni hoja mpate chochote utakachoomba. Wewe omba chochote tu, hata ujinga ufikiri utapewa. Omba chochote ambacho mbingu inataka uwe nacho. Haleluya. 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 Maana watu wakiambia omba lolote tu, basi tu wanaomba tu chochote, chochote tu ili apewe. Kuna vingine Mungu hawezi kukupa, ni mpaka uko kwenye mapenzi yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo kuna story moja niliikuta hapa, kwa kweli ikanipeleka kuweka kichwa kinachosema kujifanyia urafiki na Mungu kwa mali ya udhalimu. Yaani sasa jinsi ya kuzipeleka akaunti zako mbinguni. Hii mali iliyoko duniani inaitwa ni mali ya udhalimu, ni mali ya ufisadi, ni mali chafu. Lakini je, tusiichukue? Nakwambia tutaitumia na tutaziingiza mfukoni, lakini kuna akili jinsi ya kuzitumia. Ninapozungumzia mali ni pamoja na nafasi ulionayo, fursa unazozipata, kazi unazozifanya. Wewe ni mwalimu shuleni, unatumiaje huo ualimu wako kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Uko kwenye ofisi mahali, unaitumiaje hiyo ofisi kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Una pesa, unazitumiaje hizo pesa kwa ajili ya ufalme? Usije ukafikiri umepata fursa hapa duniani kwa ajili ya masifa sifa yako. Kuna kitu unatakiwa ukifanya. Bwana asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye Luka 16. Luka 16. Bwana asifiwe. Tuko hapa duniani, sio kwamba tuzikimbie hizi mali. Mimi sifundishi hivyo, tunazitaka sana. Lakini zikikutembelea unazitumiaje? Wengi zikimtembelea ndio hatumuoni hata kanisani. Zikimtembelea basi mabega juu, anaona mimi sio wa type ya hiyo. Luka 16:1 mpaka 10. Bwana asifiwe. Anasema tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri, sema tajiri, aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishitakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii niliyoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalolitenda. Huyu jamaa alikuwa manager kwenye ofisi fulani, lakini yule bosi alipokuja akaona jamaa amelikoroga. Akasema si, weka mahesabu vizuri na kufukuza kazi. Nakwambia wewe unamwambia msichana wa kazi na kuondoa, sikia atakachokufanyia hapo ndani. Kuna binti mmoja nilikuwa naye nyumbani, akasema nikamwambia kwa kosa hili itabidi uondoke. Ndugu yangu, kitu alichokifanya, nilikuta nguo za watoto wote. Kila bahati nzuri balozi alimuona wakati anaondoka, kucheki begi amesomba kila kitu pale ndani. Mtu ukimwambia kabisa nakuondoa, yani akijijua kwamba hapo alipo ataondolewa, anaweza kufanyia vyovyote vile. Tunaelewa hayo mazingira. Au ofisini mtu ndio anaacha ofisi.
Na anaacha kwa machungu kitu atakachokufanyia hapo. Inabidi uingie kwa tahadhari, maana hujui lolote anaweza akakufanyia. Sasa ndio hii story Yesu anatupa. Huyu jamaa anasema alichokifanya sasa, najua nitakalotenda ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja wale wadaiwa, akawaambia wa kwanza, unadaiwa nini na bwana wangu? Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Hii ni busara ya fisadi, jinsi anavyojua kuzikwapua hela. Anasema kwa kuwa wana wa ulimwengu huu. Unaona sasa, hapa ndio kwenye point, wana wa ulimwengu huu. Haleluya. Katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Kuna magrupu mawili hapa duniani. Kuna wana wa ulimwengu huu, wanajua jinsi ya kuzisaka hela, wanajua jinsi ya kufanya ukorofi wa kila namna. Usione mtu ni tajiri bwana, hawalali. Lakini sisi ni wana wa nuru. Akasema ni Yesu mfano anaotoa. Anatofautisha kwamba kuna magrupu mawili duniani. Wapo wa ulimwengu huu wanajua jinsi ya kuzitafuta pesa zao, na wana wa nuru tupo. Anasema lakini hawa wa ulimwengu wana busara sana, wako tayari wafanye lolote ili hela zisome kwenye akaunti zao, wafanye usiku na mchana kuhakikisha pesa inaingia. Anasema huwa na busara kuliko wana wa nuru, nami nawaambia. Haleluya. Anasema watu wa dunia hii wana busara sana katika kutafuta vitu vyao. Nilikuwa Marekani, watu wanachapa kazi jamani. Ukipata dola kutoka Marekani, yani muombee sana huyo mtu. Usifikiri hela. Yule mchekeshaji akaniambia, akasema siku moja alikwenda Marekani akafikiri kule yani hela zipo tu zinadondoka. Kufika airport akakuta kama dola 100 imedondoka pale, akasema hizi nafikiri ndio zile takataka tu. Tukifika huko yani ni kuzichukua tu. Akwambia alipoanza kuishi maisha kule akaikumbuka mpaka ile dola aliyoiona pale uwanjani. Namna gani uipate? Wale watu wanafanya kazi ni wana wa dunia hii. Na mimi tekniki ile ile wanaoitumia kule, jinsi unajua nilikuwa nafanya vibarua mpaka nimejenga nyumba, tulikuwa tunafanya vibarua sio kawaida. Tukianza kupiga deki usifanye mchezo. Mimi nakwambia mke wangu akinigomea kupiga deki atashangaa siku hiyo. Vioo tunavisugua iwezekanavyo. Mimi sijawahi kukaa usiku kucha, na baridi ya kule sio ya kawaida. Ukivaa socks ngapi bado unafikiri umekanyaga ndani ya maji. Lakini mnasota, mko mnapiga kazi. Na acheni tusipendi kuyasimulia mambo ya kule. Mambo ya kule, ila tu ndio maana wengine wanazamia mazima kule. Kwa sababu gani? Anasema sasa narudije Tanzania? Bwana asifiwe. Watu wanachapa kazi. Ndio maana ukiniona mimi ninaamka saa 8, ninalala saa 6 usiku. Wewe ninayajua wanayoyafanya kule. Mtu ni mchungaji lakini kazi anazozifanya sio za kawaida. Nakumbuka mama mchungaji alikuwa anatoka saa 6 usiku, anarudi saa 7 mchana. Sasa kabla hajatoka saa 6 usiku anahakikisha ametupikia chakula, kila kitu kiko mezani. Kiko kwenye friji kule. Kama watu wanaokula viporo Marekani ndio wenyewe, ingawa wanajifanya sio viporo. Maana wana zile microwave, unachukua unakipasha, kila mtu unajipashia saa yako. Watu wako busy na kazi zao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa dunia hii wako wanapiga kazi sawa sawa ili tu wawe na mali za dunia hii.
Yesu akasema wana wa ulimwengu huu, wana wa ulimwengu huu, lakini wana wa nuru ni wazembe. Akawapa shauri hapa. Anasema nami nawaandikia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu. Anaiita hii mali ya dunia ni ya udhalimu, lakini sio kwamba tuwaachie, na sisi lazima tuitafute. Lakini kuna namna ya kuichukua hii mali tukajifanyia urafiki na mbingu. Bwana asifiwe. Anasema ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuna makao ya milele. Kuna mahali tunaenda. Bwana asifiwe. Pamoja na kuchakalika huku duniani, misukosuko yote, ujue unapita tu, unapita tu. Na jana tuliona jinsi hizi mahali za hapa duniani zinazoweza kusambaratika kwa sekunde, kwamba pamoja na kufanya kazi sana, lakini unaweza ukashangaa na bidii yote. Na kuna sehemu moja ukisoma Mhubiri 5 mstari wa 8 mpaka 20. Mhubiri 5 mstari wa 8 mpaka 20. Kuna mtu mmoja anatoa mfano kwamba alifanya kazi kwa kujinyima sana, akawa anawekeza kwa kuwa mke wake alikuwa mjamzito. Akajinyima sana, akajibana kama wengine wanavyojibana, weka kwenye akaunti. Alafu sasa hivyo karibia siku ya kujifungua mke wake, akashangaa zile hela zote hakuna. Akasema vyote hivi ni ubatili na kujilisha upepo. Ukiangalia hapo Mhubiri 5:8 mpaka 20, jinsi unavyoweza kujinyima na kujibana kisawasawa. Unajua ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga bana matumizi. Na niangalia, hakuna bana matumizi, ila kuna tumia kwa hekima. Bwana asifiwe. Tumia kwa hekima. Na hekima ni nini? Ni sauti ya Mungu inayokuongoza, fanya hivi, fanya hivi. Hekima ya Mungu inaweza ikakwambia hapa mfukoni ndio hela imebakia, utaambiwa chukua hiyo, peleka, toa hiki. Hiyo ndio hekima. Kumbe Mungu huwa anaweza akatumia hicho hicho ulicho nacho akakupa maelekezo, ukashangaa unapata kiwango kikubwa sana. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia kwa kubana matumizi, hata fungu la 10 utashindwa kutoa, maana unaona jana mama mmoja kaniambia, mume wangu najitahidi kumwambia toa fungu la 10, anasema wala haya madeni ni mengi sana, Mungu atatuelewa, lakini hawa watu hawawezi kutuelewa. Sasa Mungu atatuelewa, lakini hawa watu wanadai kweli kweli hawawezi kutuelewa. Ndugu yangu, Mungu anakutaka wewe, Bwana asifiwe, ujifanyie urafiki. Bwana asifiwe, ujifanyie urafiki na mbingu. Haya mambo ya duniani yatatoweshwa, ni ya kupita tu. Ndio maana hapa anatuambia hapa, nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Yaani pesa unayoipata, chochote unachokipata hapa duniani ujue ni cha udhalimu tu. Sasa kiconnect na mbingu, hakikisha umekiunganisha. Wengi wanapigizwa kwenye uchumi wao kwa sababu hawajajiconnect na madhabahu, hawajajiunganisha na Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Nitakwambia namna ya kujiunganisha, kujifanyia urafiki na mbinguni. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Bwana asifiwe. Hii mali ya duniani hapa ni feki, lakini iko mali ya kweli, mali ya kweli. Paulo ni Petro wakati anamwambia Yesu kuna dada mmoja alinijia akaniambia, mbona Petro aliambiwa atapata mara 100, alafu sisi ndio ukiona tunasota tunateseka, kwa nini sipati mara 100? Nikamwambia shida yako unasoma Biblia juu juu, ufuatilii. Hii mara 100 umewahi kumfuatilia huyu Petro alikuwa na magorofa mangapi?
Alikuwa na V8 ngapi Petro? Na alikufa kufaje? Wangapi walimzika Petro? Huyu aliambiwa na Yesu, utapata mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Kwa sababu alisema nimeacha vyote tukakufuata. Akasema usiwe na wasiwasi, mara 100, 100% maana yake. Alichokipata anakijua mwenyewe. Lakini mimi mwishoni najua Petro aliambiwa sasa tunakusulubisha kama Yesu wako alivyosulubishwa. Msifanye madharau ya namna hiyo. Mimi weka kichwa chini, miguu yangu iende juu, maana namheshimu Bwana wangu alipoteseka. Alikuwa tayari kuishi kama Yesu. Alikuwa tayari kuyafanya mapenzi ya Yesu. Nimekwambia hauko hapa duniani ili uwe na kile na kile na kile. Uko hapa duniani kulitimiza kusudi la Bwana. Kama kusudi la Bwana ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, it is okay. Kama kusudi la Bwana ni kushinda vijijini, watu wasikie habari njema kule Uhazabe, nenda. Bwana asifiwe. Acha mashindano ya kuangalia mwenzako ana hiki na wewe unataka hiki. Tulia mbele za Bwana, ujue Mungu amekuitia nini. Fanya mapenzi ya Bwana na utamuona Mungu. Hapa tuko kuoneshana level. Huyu ni wa level hii, huyu ni wa level hii. Mbinguni haipo hiyo, haipo hiyo. Mbinguni anaweza mwingine akawa anahubiri kila siku hapa, lakini yuko mpiga deki hapa, anaomba kwa ajili ya madhabahu na anapiga deki mahali hapa. Kitakushangaza kule mbinguni utakapomuona huyu anapotokezea, utasema ni yeye au wamefoji hapa. Hakuna forgery, ni namna mahesabu mlipokuwa mna calculate. Nataka ujue ya kwamba kuna mahesabu ya mbinguni na mahesabu ya duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa nuru mpo? Haleluya. Kwa hiyo kuna kesho yetu. Bwana asifiwe. Kitu ambacho tunaweza kukifanya katika kujifanyia urafiki na hii mali ya udhalimu hapa duniani, kitu cha kwanza ni kwa njia ya matendo yetu. Matendo tunayoyatenda, matendo tunayowatendea watu, tusitende kama watu wa dunia hii wanavyotenda. Watu wengi wamejisahau mpaka makanisani. Unakuta tunafanyiana kwa sababu ya favor, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya majina, kwa sababu ya title tulizo nazo. Kuna wengine unakuta wanatengwa, wanabaguliwa, lakini kuna wengine wanashabikiwa sana. Hii vitu havifai. Wana wa ufalme hatutakiwi kuwa namna hiyo. Ni lazima tujue tutakapokwenda mbinguni tutatoa hesabu. Usije hapa ili watu wakusifu tu, uonekane na watu, lakini ni lazima kila unachokifanya kitoke ndani. Kitoke ndani. Mungu awe amekusukuma kufanya kitu. Wengi hapa duniani mtasifika sana, lakini ukifika mbinguni utajishangaa sana. Mimi nakupa ukweli wewe binafsi, kila unachokifanya usifanye kama dunia inavyofanya. Jana nilikwambia mambo mengi, jinsi ambavyo duniani tunaangaliana kwamba ninafanya, najua na huyu atanifanyia hiki. Nasema kuna vitu unavifanya, kuna vitu unavifanya mbingu zinashangilia. Kuna vitu unavifanya mbingu inafurahi. Kuna vitu unavifanya, kuna mambo makubwa unajiwekea hazina mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 25. Mathayo 25. Mimi nataka tukifika mbinguni tusiingie hasara. Tukakute hapa duniani tumepata mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mathayo 25:31 mpaka 40. Kuna mfano mwingine hapa. Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 40. Neno linasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari Tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana, unasikia hiyo? Nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uko uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amina nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kuna jinsi ya kuweka akiba yako kwa matendo yako. Angalia matendo unayoyatenda. Unawatendea watu vitu vya jinsi gani? Au unawatendea watu wa taipu yako? Unawafanyia watu vitu gani? Mpaka ndugu yako alazwe hospitali ndio machungwa yataenda kule. Kuna watu wamefungwa magerezani. Ndio maana ninapofanya huduma hii ya kimishonari, tulienda magereza tukawafungua wafungwa watano. Mpaka leo siwajui hata wanatokea wapi. Wengine walikuwa dini tofauti. Kwa sababu gani? Ni Yesu amefungwa gerezani. Tunapoenda mahospitalini, unamuona mgonjwa pale, unamsaidia. Sio ndugu yako. Nasema ukienda kwa ajili ya ndugu yako, hiyo akaunti nasoma hapa hapa duniani. Lakini ukienda kwa mtu ambaye hata umtambui ukamtendea wema, nasema hiyo akaunti nasoma mbinguni. Haleluya. Watu wa duniani nao si wanafanya, lakini sisi tuwe wa tofauti. Kanisa tunatakiwa tuonyeshe vitu tofauti na ulimwengu unavyofanya. Yule duniani waliyemkataa, sisi tunatakiwa tumkumbatie. Duniani kuna mambo ambayo wanayafanya. Kwenye vikoba kuna namna wanavyofanya, lakini kanisani kuna namna ambavyo tunatakiwa tufanye. Vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya ndani ya kanisa, lazima tuangalie ufalme wa Mungu unafanya nini. Kuna mambo tunayafanya kama watu wa dunia wanavyofanya. Hivyo vitu havifai ndani ya kanisa. Ni lazima tujue sisi ni wana wa nuru. Lazima tufanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa njia ya matendo unayoyatenda unamfanyia Yesu. Usiangalie atanipa nini, huyu atanisaidia nini. Nasema fanya kama kwa Bwana. Bwana asifiwe. Iko siku Mungu atakwambia ulimfanyia mtu kitu kile. Nakwambia hata kama watakugeuzia kwamba huyu anajipendekeza. Ninajua unapofanya mambo mema adui hapendi. Unaweza ukashangaa umekutana na makwazo, lakini nia yako ilikuwa njema. Mbingu inakujua. Hakikisha mbingu imesema yes. Usijali nani amekurecognize. Nasema mbingu ikikutambua utaona. Bwana asifiwe. Tukiangalia namna nyingine ya kujifanyia urafiki kwa mali tunayoipata hivi ni kwa njia ya kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Kwa njia ya kutoa sadaka. Watu wana mipango mingi sana hapa duniani, lakini wamesahau kumtolea Mungu sadaka zao. Tutaendelea kesho. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana. Mwambie tu Mungu, natamani kufanana na wewe. Nisaidie. Najua wengi tumefanya ili watu watuone. Wengi tumefanya kwa sababu ni ndugu yangu. Wengi tumefanya. Mwambie Mungu, nifundishe kujifanyia urafiki kwa hii mali niliyo nayo, kwa hii nafasi niliyo nayo, nifundishe kujifanyia urafiki na wewe, ili nitakapoondoka duniani nikute siku hiyo utakapokuja kusema, utasema ulinifanyia mimi. Siku ile ulipofanya ulinifanyia mimi. Lakini wengi baraka zao ziko hapa hapa duniani, wanapendwa na kila mtu, lakini mbingu inawashangaa. Kila mtu anakusifia, lakini mbingu huna sifa yoyote, huna credit. Kuna baba mmoja, mchungaji mmoja, alikuwa tajiri sana. Alikufa akaenda mbinguni akajikuta hana kitu.
Mungu akampa chansi ya kurudi duniani. Aliuza kila kitu alicho nacho, akakaa nyumba simple tu, nyumba ya kawaida kabisa. Akasema sasa nataka niifikie jamii, niwafikie watu kutokana na ninachokipata hapa duniani. Wengi tumefanya mambo mengi, lakini ni kwa ubinafsi wetu, ni kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe. Ni jambo gani ambalo umelifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Twende mbele za Bwana, mwambie tu Mungu nisaidie. Nipe hekima, nipe ufahamu. Nipe ufahamu wa kimbinguni. Nipe busara Mungu. Wana wa dunia hii wana busara kweli. Kwenye akaunti zao wanawekeza sana. Kwenye mambo yao wanafanya sana. Lakini angalia ndani ya kanisa, umefanya kitu gani kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Ni lipi umelifanya ambalo limemgusa Mungu na mbingu ikashangilia? Orobo satana mandorobos libromorobosenderebeta. Kanisa tugeuke, ni wakati wa kumgeukia Bwana, kufanya mapenzi ya Mungu. Tumefanya mapenzi ya wanadamu yatosha. Sasa tufanye mapenzi ya Mungu. Tufanye mapenzi ya Mungu, tufanye mapenzi ya Bwana. Rimondorobota na mandorobosete. Limondorobokote nindirisi. Roboto no mondorobosete. Mwambie Mungu, nataka kuwa rafiki. Nataka kuwa rafiki yako kwa mali ya udhalimu, kwa mali sio yakini ambayo leo na kesho yaweza kupotea. Lopotonondereza zopramondorobokoteniza zapramalitodobosete limondorobose. Vitendo vyangu ninavyovitenda, vitendo vyangu ninavyovitenda, je, nafanya ili watu wanisifu? Je, nafanya ili nionekane? Je, nafanya kwa namna gani Bwana? Holimondorobose teniza lopromolimondorobose ketenita. Nisije nikawa kukataliwa siku ile, nisije nikawa kukataliwa siku ile. Rimondorobose tenita lomondoroboliondorobokotenika rimondorobosete. Matendo yangu, maisha yangu, jinsi ninavyoishi na watu, jinsi ninavyowafanyia watu, popote nilipo, watu wanauona ufalme wa Mungu ndani yangu. Watu wanamuona Mungu kazini kwangu, watu wanamuona Mungu mtaani kwangu, watu wanamuona Mungu popote ninapoishi, watu wanamuona Mungu. Ibos lobotonomondorobosakata lopromondoroseteniza zopromondorobokotenikete repelemesa zitonomondorobose. Hey, Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe. Robota na mandorobosakatata robotonomokotete limondorobokotenida labramandorobosikita zemlemendorobokotenikito. Asante Bwana wa mabwana, asante. Nasema rikobokas. Asante. Rikobosata
Wako
rimokosakatata
nasema asante
robokosakatata
kwa wema wako,
rimondorobosakatenes.
kwa maana fadhili
Yes,
zako zadumu
yes.
milele na milele.
Gelevesatolobo
Amina. Oh, nasema asante.
ribo nasema. Yes, yes,
Hey, kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
yes, yes.
Shangilie Bwana kwa wema wake. Shangilie Bwana kwa upendo wake. Shangilie Bwana kwa uzuri wake. Haleluya. Wewe unayetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Shangilie Bwana. Kuanzia leo wewe ni mwana wa nuru. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba neema kwa ajili ya watoto wako wanapokwenda makazini kwao. Watakutana na mali za uzalimu, watakutana na mali zinazodhibitiwa na mapepo na majini, lakini kwa sababu wamebeba ufalme usiotikiswa, wakapangue wachukue. Nasema wakapangue wachukue. Nasema wakapangue wachukue. Wale wanaozuia wateja wapigwe, wale wanaotumia nguvu za chuma ulete watupwe kando katika jina la Yesu. Nendeni wana wa ufalme, wana wa nuru, nendeni mkaangaze popote utakapokaa. Ujijue wewe ni mwana wa ufalme, unamiliki hilo eneo. Hakuna pepo, hakuna nguvu ya giza itakayokutetemesha. Tumebeba ufalme usiotetemeshwa. Nasema mbingu na duniani tunatawala, popote tuna uwezo wa kuingia. Nenda kang'ae, utakutana na mambo ya giza, utakutana na mambo ya kila aina, lakini nenda kang'ae katika jina la Yesu. Nenda kang'ae na hiyo biashara. Kweli ni mali ya udhalimu, imezungukwa na wababaishaji, imezungukwa na majambazi. Tumeambiwa tuichukue ili tufanye urafiki na Mungu wetu, tuichukue kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Kila anayeondoka mahali hapa aondoke na uwezo wa Mungu. Malaika wakutangulie, haki yako zote zikakutangulie, mapenzi ya Baba yakatimilike kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Bwana. Na utukufu wa Mungu ukulinde kila kona unayokwenda, hautadhulika, hautatikiswa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na bariki na hizo sadaka ambazo Bwana watu wanakutolea, wanafanya urafiki, wanafanya urafiki, wanafanya urafiki, wanafanya urafiki katika jina la Yesu. Mungu akakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ubarikiwe na Bwana.
Yes.